Tuko na Issa Azam. Kwanza happy birthday.
Thank you brother.
Happy birthday yako, na leo umekutana na mechi ya Simba dhidi ya Geita na Simba ameibuka na alama 3. Hebu tuambie kifupi umejisikiaje unatoka kwenye birthday afu unakuja kushangilia kwenye ushindi?
Kwanza tuwashukuru sana wachezaji na mechi la ufundi. Na mechi ya Simba ilikuwa ngumu sana kwa sababu huu ni mpira. Unajua ukiwa mtu wa mpira unaelewa kabisa kwamba ni mpira. Wao ni wanaume na wako 11 na sisi tupo 11. Kwa lazima uelewe kabisa kwamba mpira una matokeo matatu na sisi ni yetu ni kushinda na tumeshinda.
Mashabiki wa Yanga licha Simba kushinda wanasema ni kama Rose Muhando ile, ni bebe, nibembeleze, ni bebe. Una nini la kusema?
Ukiwa kama kwa sababu mtu ambaye anaongea hivyo basi hakuwa uwanjani, kwa sababu ile goli walofunga wale ni goli ambalo tayari filimbi imeshapigwa na kila mtu amesikia filimbi. Kwa hiyo maana hata Aisha akucheza mpira ule alisimama kwa sababu tayari filimbi imeshapigwa. Kwa hiyo ukiwa mtu kuongea ni haki yake. Autopolis tunawajua ni watu wa kuongea ongea ovyo, acha waongee, lakini mpira muonekana. Nimshukuru sana Banda leo ametuonyesha yeye ni nani na Mungu amjalie na afya bora sana.
Mmecheza dakika 90 lakini kuna kipindi mlikata upepo, ni kama mlikuwa away vile na mkawacha Geita kutawala uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sio kweli. Kwenye mpira kuna sabu. Ukitia sabu nyingi sana, ukikosea kwenye sabu ndio inakuwa mambo kama yale. Ni mambo ya mpira, mambo ya kiufundi, ameona mwalimu kaona, na timu nzima inawaza game ya utopolo. Tunawafanyeje? Tunawafungaje? Kwa sababu sisi kawaida yetu huwa tunawatia nyingi. Hatukai sebleni, hapana. Yeye akifunga moja Simba ana defense. Simba inamtia nyingi akai sebleni.
Tukirudi kwenye rekodi, Yanga inambeba. Ni mwaka wa 3 mfululizo anashinda katika mechi ya ligi na mnaenda kucheza naye tena mechi ya ligi. Hamuoni kama bado nafasi kwani ni ngumu?
Anashindaje? Ongea kwanza, anashindaje?
Anashinda 1-0 Zawadi Mauya.
Yani huwa akibahatisha kimoja anarudi uani. Baba, mama anarudi uani. Sisi tunamtega 3 4, haturudi uani sisi. Kwa hiyo hii itakuwa ni moja ya mechi ya kwanza ya Bernard Morrison ambaye ni msomi, wakili msomi Morrison ataonyesha jinsi gani anafanya mambo yake. Kibu Dennis ataonyesha jinsi gani amekaa muda mrefu sana akiwa anasikilizia mpira huo ufanyeje, yeye ni nani, zile sasa zinafanyeje. Kwa hiyo ni bonge la game yani, bonge la game yani, game ambayo ndugu yangu ni kuhadisia. Upande wa ufundi huku tuko vizuri.
Aucho anakuja tena kucheza dabi ya Kariakoo.
Ya.
Huoni kama Aucho Bangala jana Yanga waliweka silaha zao nje, Aucho Bangala Morocco kwa ajili wanasema wana jambo lao tarehe 11.
Sisi bana sio waoga. Sisi kila game ni vita. Kila game ni vita. Hatuna cha huyu aanze, huyu asianze, huyu acheze, hatuna mambo hayo. Sio kadi ya njano, sio. Leo Morrison ameingia pale alikuwa na kadi mbili za njano. Tukamwambia nenda kawapangue kidogo, waonyeshe kwamba upo. Yaani kawapangue kwa sababu tumekaa chini tumefikiria Morrison ni mtu wa wapi? Morrison amezaliwa Lushoto, Mission kwa Mtonga, ni Msambaa. Kwa unajua Wasambaa walivyo.
Morrison ni Msambaa?
Msambaa. Kwa hiyo Wasambaa ni watu fulani ambao watata sana, wabishi sana. Kwa hiyo moja ya watu ambao huwa hawachoki duniani ni Wasambaa na wana umoja sana. Kwa hiyo tumeangalia huyu ni kabila gani hapa Tanzania, ametoka wapi? Kwa nini ana nguvu zile? Kwa sababu ile game ya juzi ilikuwa ni game ambayo ina uwanja una maji. Ila yeye anachukua kijiji, anapiga mpira kwa nguvu. Tuko na huyu nani? Huyu sio pro huyu, sio mgeni huyu. Anatoka wapi hapa? Tuka Google, tukakaa chini kwa na huyu anatokea Mission kwa Mtonga, wa Kijanja, ni Morrison wa Kijanja, wakili msomi. Yaani Msambaa yule. Hatari sana. Kwa hiyo wajiandae utopolo kwamba Wakijanja, wakili msomi atawanyosha sana. Na ukiwa Msambaa basi wewe ni Morrison.
Tumalize na kuibia siri. Kuna 100% kwamba Yanga wamemchukua Clatous Chota Chama.
Ili swala halina ukweli, halina ukweli, na Simba ni timu ambayo ina akili.
Sana. Mkataba yao iko vizuri, na ndio maana hata wakati kesi ya Morrison ukaona Simba wakiongea ongea ovyo, au tushawazoea sisi ni watu walopolopo sana. Yaani timu yao nzima ni lopolopo sana. Kwa hiyo sasa hata wakiongea ongea sisi tunawaangalia, lakini Simba ni timu bora, timu kubwa, na ndio maana haina msemaji.
Kwa nini hamna msemaji wakati nafasi ilikuwa na Haji Manara?
Kama Ulaya. Huyo ulomtaja tulimsaidia pale kidogo apate la kula.
Nani?
Si huyo huyo. Akae pale apate la kula, na baada ya hapo kaondoka kwa sababu ni msaliti na kaonekana maneno yote mazuri aliyaongea Simba, hana neno tena la kuongea sehemu yoyote.
Mwambie neno moja mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Simba, shabiki wa Simba ukija uwanjani jua ni mpira, na mpira una matokeo matatu: kikosi, listi akiipanga mwalimu, ndio timu yetu hiyo. Usianze nani hayupo? Simba so, yani Simba hivi, Simba so utopolo. Maisha hayo ya kuwa subira yana ni ya utopolo. Maisha ya haraka haraka ni ya utopolo. Maisha ambayo ya kuongea ongea ni ya utopolo. Kwa ukiona ongea ongea sana Zanzibar, wewe ni utopolo. Na kuna watu ambao mechi hii na mechi iliyoisha ya kimataifa ile hawakuja uwanjani. Basi wasije uwanjani kwa sababu watu wanagundu sana. Wasije uwanjani kwa sababu uwanjani hapa uje mtu wa mpira, unaojua mpira, uangalie game, ufanye na matokeo. Mpira safi, umepoa, nzuri kabisa. Na leo angalia game ya leo. Leo mmemwona Banda anachokifanya. Mdogo, umri mdogo, akili nyingi, anachukua mpira, ana dribble, tunapasa, yani anajua mpira.
Bwana, tuseme asante.
Sawa, wallahu sana.